And now it's Nyeri County, where 24-year-old Caleb Maina is nursing gunshot wounds after he was shot by a police officer during Gen Z demonstrations in Meru County last week. According to a medical report, Caleb injured his genitals, which medical experts say could be permanently damaged. And as Clement Masombo now reports, the family of Caleb is demanding justice.
On 25th June 2024, when Gen Zs were out demonstrating against the government over several concerns, among them the controversial Finance Bill 2024, tragedy befell 24-year-old Caleb Maina. Caleb, who comes from Nyeri County, worked as a casual laborer at a construction site in Maua Town, Meru County. As he walked from home to one of the sites, he encountered a group of protesters. He says he stood by the roadside to observe what was happening.
Mimi nilikuwa naenda kutafuta kazi mahali nafanya kazi za mijengo. Nilikuwa naenda kuangalia kwa site kama naweza pata kazi. Kuna nilikuwa nimeambiwa nirauke. Sasa mimi in the process nilikuwa naenda, si ndivyo nilikuta watu wanapigana na mawe nini maaskari. Nikasema acha tu mimi nisimame mahali kando nione kama nijionee.
He says he felt a sharp pain and within seconds he was soaked in a pool of blood.
Sasa ndivyo nilikuwa nimekaa hivyo kama dakika 2, mimi nilisikia tu nimefyatuliwa. Kuangalia nikaona nimeanza kutoa damu. Sasa ndivyo niliamka tu nikaenda nikajipeleka hospitali hapo Maua hapo karibu na kwa polisi, inaitwa hiyo hospitali inaitwa Robbins.
Maina was attended to at a nearby hospital in Meru before traveling back to his home in Nyeri, where he sought further treatment at the county referral hospital. He was later referred to the Mwai Kibaki Level 6 hospital in Othaya. At the facility, medical records indicate he injured his genitals.
Nikaenda nikajipeleka hospitali hapo Maua hapo karibu na kwa polisi, inaitwa hiyo hospitali inaitwa Robbins. Nikaenda nikashughulikiwa. Alafu huko kuna watu wetu wako huko, my uncle na my grandfather. Hao ndo walifanya jitihada wakanifikisha hapa.
The family now wants justice for their kin, who they are afraid may not sire children in future.
Risasi ilinipata na ikanichafua vibaya sana, hata sijui kama mtoto kama naweza pata watoto. Amenirudisha nyuma sana.
Nataka haki yake itendeke. Mwenye alifanya hivyo achukuliwe hatua. Jua ni kama kumumaliza, alikuwa anamumaliza. Sasa hata sijui kama atanizaa mimi. Juu amegongwa vibaya sana.
Ninauliza hawa askari wanapiga watoto wetu hovyo hovyo, wanataka wachukuliwe hatua.
As Caleb's family calls for justice, he makes it to the list of many other innocent Kenyans who fell victim to police brutality in demonstrations across the country. Clement Masombo, KTN News, Nyeri County.
And people with disabilities have come out to condemn the